Most important one.
Serikali mpya, uongozi mpya na bila shaka sura mpya katika wizara tofauti.
For the gift that you've given me.
Peninah Malonza ambaye alikuwa amekabiliwa na tishio la kutemwa amechukua rasmi usukani wa kuiongoza Wizara ya Utalii kutoka kwa mtangulizi wake Najib Balala. Waziri Malonza amesema wizara yake itatekeleza mikakati mipya ambayo itatumika kwengine katika kuleta mabadiliko katika sekta ya utalii.
I'll be having meetings with you in your departments, in your sagas, just to hear what you had planned and the new direction that I want to bring into the mix.
Kwingineko, Kihara Kariuki aliyekuwa mwanasheria mkuu katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kufuatia kujiuzulu kwa Githu Muigai amemkabidhi mamlaka Justin Muturi.
Ni kuendelea na kazi. Kama vile mnajua kazi ya sheria inaendelea kila wakati.
Muturi akiahidi uadilifu bila ya domo la siasa.
This is my handover report.
Wakati huo huo, Joe Mucheru amemkabidhi afisi Eliud Owalo kama waziri mpya wa mawasiliano na uchumi wa kidijitali.
Principal Secretaries.
Aisha Jumwa kwa upande wake ameahidi kushirikiana kwa karibu na maafisa wengine katika Wizara ya Utumishi wa Umma na Jinsia ili kufanikisha ajenda za serikali ya Kenya Kwanza. Ababu Namwamba ambaye amechukua hatamu za uongozi katika Wizara ya Michezo kutoka kwa Amina Mohamed amesema bodi ya hakimiliki nchini inaweza kufanya zaidi katika kulinda mapato ya wasanii.
We are going to quid pro quo with our young people. As they scratch the back of this country in what they do for this country, this country must also scratch the back of our young people by serving the interests of our young people.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24, Nairobi.